Mwiba unaingia kwenye mkono. Maana yake ni nini? Biblia inasema mwiba ni shetani na roho ya ulevi. Eh?
Ongea baba, kuanzia sasa sijapigiwa na mtu na sijui aliyetuma hii pesa kwenye simu yangu.
Ikastawi, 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 ikastawi. Awe huru, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena.
I am not therapist.
Umepona mama, wachawi wameenda, umepona, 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 umepona. Sema ameni kubwa.
Amina.
Nisomee sasa kitabu kile cha Zaburi 26 mstari wa 8. Zaburi 26 mstari wa 8, alafu nitakupa kichwa cha somo jioni ya leo. Karibu.
Tasoma kwa jina la Yesu. Zaburi 26 mstari wa 8.
Ndiyo.
Bwana, nimependa makao ya nyumba yako.
Aha. Bwana Yesu, nimependa nini?
Makao ya nyumba yako.
Haijaandikwa nimepanda, nimependa. Endelea. Aha.
Bwana Yesu, nimependa makao ya nyumba yako na mahali pa maskani ya utukufu wako.
Aha. Safi. Na mahali pa maskani ya utukufu wako.
Ya utukufu wako.
Ninaomba huu mstari, kama ni Biblia yako chorea mstari, kama si unaandikia wapi, embu andika hili neno. Zaburi 26 mstari wa 8. Ndio neno la leo.
Amen.
Zaburi 26 mstari wa ngapi?
Wa 8.
Wa 8. Andika kichwa cha somo kinachosema makao ya Yesu. Makao ya Yesu. Watu wengi hawaguni duniani.
Amina.
Kama unataka kuishi maisha ya furaha, anza kuona furaha duniani.
Amina.
Kama unataka mema, mema yaone duniani. Na ngoja nikusaidie, hatutalipwa mbinguni tu, tutaanza kulipwa duniani.
Amina. Amen.
Narudia, hatutasubiria mpaka tulipe wapi?
Mbinguni.
Wangapi wataka kulipwa mbinguni? Tulifundishwa kulipwa wapi?
Mbinguni.
Aya, wangapi wataka kubarikiwa mbinguni? Sema amen.
Amina.
Wangapi wataka kubarikiwa hapa? Wangapi wataka kufanikiwa hapa?
Amina.
Wangapi wataka kuinuliwa hapa duniani?
Amen. Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Yesu akutendee mema ukiwa hapa duniani.
Amina.
Kama kuna maadui zako waliokuwa wanakucheka, na wewe ifike zamu yako wenyewe waone aibu na wakimbie, maana wamechekwa zaidi yako.
Amen.
Malipo ni duniani.
Amina.
Nasema tena, malipo ni wapi? Ni duniani.
Duniani.
Ukitenda mabaya, subiri malipo wapi?
Duniani.
Ukiharibu maisha ya watu, subiria ya kwako wapi?
Duniani.
Hapa hapa duniani.
Amina.
Hapa hapa duniani kitaeleweka.
Amina.
Hujasema ameni kubwa. Na Yesu naye amekuwekea kitu, amekuwekea mahali hapa duniani ili uwe unakutana naye, ili aseme na maisha yako, ili akuhudumie, ili akutendee mema. Amekupa mahali.
Amina.
Watu wengi wanajua makanisani, kanisani ni sehemu ya kuenda kusali na kurudi wapi?
Nyumbani.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Natumia lugha kwa sababu ndio imezoeleka. Kanisani ni mahali pako, sio mahali pa kuabudia, ni mahali pa unaweza hata kama sio siku ya ibada ukaja mahali pako ukaongea, ukaomba, ukasema na Yesu juu ya maisha yako.
Pango. Amina.
Hata kama kuhani hayupo, hata kama sio siku ya ibada, njoo mahali pako. Hapa ndo mahali Yesu alipotuchagulia.
Amina.
Yesu ameniita hapa, na wewe Yesu akakuita hapa, tukakutana hapa. Hapa ndio mahali petu Yesu alipopachagua. Ndio mahali petu ambapo Yesu anataka akuhudumie kwenye maisha yako.
Amen. Amina.
Sikiliza neno hili. Yesu alisema maneno haya: watu wana mapango, mbweha wana, Lakini huyu mnayemwita mwana wa Adamu hana hata pa kulaza kichwa chake.
chake.
So nafahamu Yesu ni kichwa.
Ndiyo.
Wangapi wanajua Yesu ni kichwa?
Amina.
Wangapi wanafahamu Yesu ni kichwa?
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Halo?
Amina.
Halo?
Amina.
Halo?
Amina.
Yesu ni mfano wa nini? Wa kichwa.
Kichwa.
Kila mtu hapa ana kichwa, hata mwanamke ana kichwa. Lakini nataka niseme jambo moja. Anayebeba vichwa vyetu vyote ni mmoja, anaitwa Yesu Kristo.
Amina.
Yesu ndo kichwa cha watu wote.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Yesu anasema yeye ni nani? Ni kichwa.
Ni kichwa.
Hana pa kulaza wapi? Kichwa chake.
Kichwa chake.
Maana yake Yesu anahitaji kwenye kanisa awekewe madhabahu, awe anakuja kulala hapo, aseme na wewe, azungumze na wewe, akuhudumie wewe, akufungue wewe, akubariki wewe.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amina.
Nisome hapo Mathayo 8:20 kwa sauti.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Mathayo 8 mstari wa 20. Yesu akamwambia, mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota,
Wana pango na ndege wa angani wana viota.
lakini mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa chake.
Maana yake Yesu anaulizia mahali pake ni wapi? Yesu anaulizia amejengewa wapi?
Amina.
Kuna watu wanasema hivi, na sio wanasema, ni kweli kwamba Mungu ni roho. Mungu ni roho. Mungu sio Roho Mtakatifu, tutaingia kwenye somo lingine. Mungu ni roho. Hapo nimekukoroga. Mungu ni roho, mtakatifu ni mtu. Kwa mtu akishapokea roho ndani yake ya Mungu, tunasema ule mtu ana Roho Mtakatifu.
Takatifu.
Kwa sababu mtakatifu ni mtu, roho ni Mungu.
Amina.
Alalala. Mchapie Yesu makofi. Kama unajijua wewe ni mtakatifu, nyosha mkono juu.
Amen.
Angalia yaani ulivyoogopa. Kama unajijua wewe ni mtakatifu, nyosha mkono juu. Watu wamefundishwa mabaya, watu wamefundishwa dhambi, watu wamefundishwa makosa, kwa mtu hata hajiamini na hawezi kusema yeye ni mtakatifu, kwa sababu kashaambiwaga tu duniani ni dhambi. Ngoja nikusaidie, mtakatifu ni mtu aliyemwamini Yesu.
Amina.
Mtakatifu ni mtu aliyekubali kumfuata Yesu.
Amina.
Tunakuwa watakatifu kwa sababu tumeliitia jina lake Yesu.
Amen.
Biblia anasema kila atakayeniita mnafanya nini? Anaokolewa. Kwa wale wote walioitia jina la Yesu wanaitwa watakatifu.
Amina.
Hujasema ameni kubwa.
Amina.
Hujasema ameni kubwa.
Amen.
Kuna watu wanaombeaga watakatifu waliokufa. Sasa walio hai wanaombewa lini? Maana watakatifu waliokufa wanafanya nini?
Wanaombe
Wanafanya nini? Wanaombewa watakatifu waliofanya nini?
waliokufa.
Waliokufa wanaombewa watakatifu waliokufa. Mimi na haja na watakatifu waliopo duniani walio hai.
Amina.
Watakatifu waliopo hai walio duniani, Biblia nasema hao ndio walio bora.
Amina.
Hao ndio walio bora.
Amen.
Zaburi 16:3 inasema watakatifu waliopo duniani hao ndio walio watakatifu. Waliokufa wale hawatusaidii chochote. Sema amen kubwa. Watakatifu ambao hatuko nao hapa duniani wala watusaidii chochote, ila watakatifu walio hai hapa duniani hao ndio bora zaidi.
Amen.
Zaburi 16 mstari wa 3.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Zaburi 16 mstari wa 3. Watakatifu walio duniani ndio walio bora,
Ndio walio bora.
hao ndio niliopendezwa nao.
Chafya, chafya, chafya. Mpiga chafya kidogo. Aha, safi kabisa. Yesu anasema hao ndio niliopendezwa Yaani Mungu amependezwa na watakatifu walioko wapi?
nao. Duniani.
Wangapi walifundishwa kwamba kuna watakatifu duniani? Walifundishwa duniani ni watenda dhambi. Wangapi walifundishwa kwamba duniani kuna watakatifu? Sasa kama utaamini mimi ni mtakatifu, unafanya nini munda?
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Yaani kabisa unakuja maombi, ninakuombea, ninakufungua, ninaongea na maisha yako, ninakuombea wachawi wakuachie, mizimu ikuachie, uamini tu kwamba Yesu amekupa mtu mtakatifu.
Amina.
Na mimi ninaamini wewe unayekuja hapa ambaye umemfuata Yesu, unasikiliza maelekezo, unanyenyekea, ninaamini nimepata kanisa la watakatifu.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amina.
Binadamu. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Hata mtoto wako, ngoja nikupe siri. Hata mtoto wako anza kumsemesha mazuri.
Mazuri.
Mwambie mwanangu, wewe ni mzuri, wewe una akili, wewe utafanikiwa. Hebu mtamke nini?
Mazuri.
Ataanza kuishi kwenye yale nini?
Mazuri.
Jaribu kwanza kumwambia mtoto wako, wewe mtoto wangu huna akili, wewe ni kama bibi yako marehemu aliyekufa aliishia la pili. Wewe hili umbwa nimelitoa wapi? Yaani atakuonyesha kwamba ni mbwa vizuri. Kuna watu wamekuwa wabaya kwa sababu wametamkiwa mabaya.
Amina.
Sio amekuwa mbaya kwa sababu ni mbaya. Amekuwa mbaya kwa sababu ametamkiwa nini? Mabaya.
Mabaya.
Kwa yale mabaya anayafanyia nini?
Kazi.
Kazi. Kuna watu waliokuambia wewe ni malaya na sio malaya, na akaanza umalaya. Hakuwa malaya ila aliambiwa wewe ni malaya. Ikawa inamuuma, mimi naambiwaje malaya sio malaya? Anaanza umalaya. Uwe makini sana. Sema amen.
Amina.
Uwe makini sana.
Sana.
Wewe ukijiona hata mtenda dhambi, ukija kwa Kifaru, mimi nitakuonyesha wewe ni mtakatifu wa Yesu.
Amina.
Nitakuonyesha wewe Yesu ana haja na wewe.
Amina.
Nitakuonyesha njia sahihi.
Amina.
Hadi kile ulichokuona ni kibaya kwako hakitakuwa kibaya. Kitageuka kitakuwa kizuri.
Amen. Amina.
Tunaishi kwa maneno ya kinywa chetu.
Chetu.
Wangapi wanaamini atakuwa tajiri?
Amina.
Wangapi wanaamini yeye ni tajiri?
Amen.
Angalau umeanza kujisearch, mbona sina hata 100? Hello.
Amina.
Hello.
Amen.
Uwe na maneno kwanza yanayotamka maishani mwako kabla ya kuwa na kitu. Na hata ukiwa nacho, tamka maneno ya nguvu kuliko kile ulicho
Nacho.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Mimi nilitamka. Sijatamka leo, wala sijatamka jana, wala sijatamka mwaka huu, wala sikutamka mwaka juzi. Nilitamka siku nyingi sana. Na Yesu akaniambia, madhabahu hii ndio itakuwa madhabahu ya msaada Mwanza nzima.
Amina.
Kuna wakati kisukari changu kinapanda.
Amen.
Kisukari changu wakati mwingine tukuletee chai. Hapana, na kisukari. Ase baki nacho. Baki nacho, baki nacho.
Kabisa.
Baki nacho, hatutakupokonya, usio katuita wezi.
Kabisa.
Tutakuachia kisukari cha huyo hicho cha huyo mtu tutamwacha nacho.
Amen.
Mama wenzako hatutakichukua.
Hatutakichukua.
Unajua mimi, yani mimi pressure yangu. Yani usifungulie radio, nina pressure. Nina pressure. Punguza radio kidogo, pressure yangu. Ase hatukuibii, baki nayo. Baki nayo, hatukuibii.
Amen.
Halo. Hivi mtu akisema simu yangu unamchukulia?
Hapana.
Akisema hii simu yangu unafanya?
Unaiacha.
Eh? Eh? Unataka useme hivi, baba.
Nimeambiwa na kisukari, lakini mimi naamini sina kisukari. Na Baba, nimekuja, hiyo mambo ya kisukari sitaki kusikia. Kikemee kiondoke.
Amina.
Sasa sema changu, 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 kitabaki kuwa cha kwako.
Amina.
Siku moja tutakuja kufanya maombi ya kufuta kila kilichoandikwa kwenye maisha yako.
Amina.
Wanakuandika kabisa kwenye karatasi, fulani nani fulani fulani nani fulani, wewe kansa, wanaandika Chamwene kansa. Ndivyo walivyokuandika kwenye ulimwengu wa roho. Na ni kweli ukitembea kansa. Futa kilichoandikwa kibaya kwenye maisha yako.
Nafuta kwa jina la Yesu.
Sema navunja mikataba.
Navunja mikataba.
Na siku nyingine tutakuja kufundisha habari ya somo la kuvunja nini?
Mikataba.
Umewahi kusikia neno kuvunja mikataba? Kuvunja mkataba ni kuandika kitu kingine kipya.
Amina.
Unavunja ule mkataba mwingine.
Amen.
Kuna magonjwa ambayo ni mikataba, kuna umasikini ambao ni mikataba.
Amina.
Halo?
Amina.
Halo?
Amina.
Halo?
Amina.
Kuna mtu alikuoa akaishi na wewe akakuzalia, ukamzalia watoto na akakwambia hutaolewa na mwanaume mwingine mpaka urudi kwangu. Mkaandikiwa mkataba. Lazima uvunje mkataba.
Amina.
Ili Yesu akupe mume yule aliyekutelekeza, lazima uvunje mkataba wake ili uwe huru.
Amina.
Sasa hujasema amen kubwa.
Amen.
Hujasema amen kubwa.
Amina.
Hujasema amen kubwa.
Amina.
Kuna watu walikuwa wanapeleka watoto wao wanawatambika kila mwisho wa mwaka. Sasa ameokoka. Baada ya kuokoka hajavunja mikataba. Yeye ameokoka, watoto wanaendelea kushikiliwa na mikataba ya kiukoo. Unatakiwa uvunje.
Amina.
Unatakiwa uvunje.
Amen.
Vunja mikataba iliyoandikwa, iliyowekwa, iliyopangiliwa kwenye maisha yako.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amina.
Sema makao ya Yesu.
Makao ya Yesu.
Sema tena makao ya Yesu.
Makao ya Yesu.
Sema tena makao ya Yesu.
Makao ya Yesu.
Yeye anasema nimependa makao ya nyumba yako. Yesu ana mahali.
Amina.
Huwa anakaa na kukusikiliza.
Ndio.
Ngoja niwape siri nyingine. Niwape siri nyingine.
Amen.
Kwenye nyumba yako umewahi kujenga chumba cha maombi? Nakuuliza, kwenye nyumba yako umewahi kujenga chumba cha maombi?
Hapana.
Lazima uweke chumba cha wageni na chumba cha maombi.
Amina.
Hapo na ujenge dining na ujenge nini huko. Maana yake ni nini? Hata wewe siku uko kwenye maombi usilale kwenye chumba cha mume wako.
Amina.
Usilale kwenye chumba cha mke wako. Nenda kalale kwenye chumba cha maombi.
Amina.
Ukipata mgeni akalale kwenye chumba cha wageni. Ndio maana mgeni akalale kwenye chumba cha nini?
Cha wageni.
Maroho yote ya wageni humo humo yaishie.
Amina.
Wewe umepata mgeni, unamlaza mgeni na watoto wako chumba kimoja.
Mbaya sana.
Hatari sana.
Maana kumbuka kuna wageni wengine ni shetani, wengine ni malaika.
Kweli.
Jifunze kutenganisha vitu. Mtu anayejua maisha yake huwa anajifunza kutenganisha nini?
Vitu. Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna maisha sio kwamba ni utajiri, ni utaratibu.
Amen.
Ni nini?
Utaratibu.
Sio utajiri, ni utaratibu. Kama vile kuoga sio utajiri. Kuoga ni utajiri. Wewe unapooga ni utajiri.
Hapana.
Ni nini?
Utaratibu.
Lazima ufanye nini? Lazima uoge. Sasa unakuta mtu amerusha hata siku tatu hajaoga. Na hapo hapo bado ananyonyesha, wapendwa jamani. Hapo hapo bado anapika ugali. Sema amen.
Amina.
Hapo hapo nguo za mwaloni anapanda nazo kwenye kitanda. Jamani, unaenda chumbani, nenda na night dress, nguo ya kulalia. Hey. Yaani ukishaona mtu amenuna ujue inamhusu. Ukiona mtu anafurahi ujue yeye haimhusu, ndio maana anafurahi. Ukiona mtu amenuna ujue inamhusu.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Tenganisha vitu.
Amina.
Tenganisha Wewe unaenda bichi na suti.
vitu.
Kisa umeokoka. Kisa Mimi nimeokoka, roho Bwana yuko juu yangu, naenda na suti bichi.
umeokoka.
Watu wote wamepiga vikaptula na na suti. Haleluya, haleluya. Mimi nimeokoka.
Amen.
Unajua shida kuokoka? Watu wengi wanafikiri kuokoka ni upumbavu. Kuokoka ni kupambanua vitu. Hapa nifanye nini? Hapa nisifanye nini?
Nini?
Shida yako umevaa chupi mjini na sio swimming pool. Hapo ndo shida.
Hapo.
Hapo baba. Na gauni chumbani.
Yaani usipopona kwenye hii madhabahu utapona.
Amen.
Tenganisha vitu.
Amina.
Tenganisha
vitu.
Tenganisha vitu.
Amina.
Wewe kila mahali unataka kukaa kama madhabahuni. Kuna sehemu zingine unatofautisha.
Amina.
Nguo ya Jumapili nzuri unaenda kukaanga nayo viazi nani jikoni. Tenganisha vitu.
Amina.
Tofautisha vitu.
Ndio.
Sema amen kubwa.
Amina.
Lazima ujue uko wapi na unataka ufanye nini na kwa wakati gani.
Amina.
Na kwa lengo gani.
Ndio.
Ila wewe kila kitu unaona ni kibaya. Kila kitu nini?
Kibaya.
Kila kitu ni nini?
Kibaya.
Kila kitu ni dhambi.
Ni dhambi.
Hey. Hata ukiongea sana hiyo dhambi, hiyo punguza sauti kidogo. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu ni mwema sana.
Amina.
Hebu sema mahali pangu napatambua.
Mahali pangu napatambua.
Sema mahali pangu napatambua.
Mahali pangu napatambua.
Sema amen kubwa.
Amina.
Lazima ujue mahali pako ni wapi.
Amina.
Halo.
Amen.
Alafu huwa nashangaa sana wale wanatoa hii siri. Unakuta mtu yuko maombi ya kufunga, huwahi hata ibada. Na tuko wewe uko kwenye maombi ya kufunga siku hiyo, huwahi hata hapa madhabahuni, anza kuomba mwenyewe.
Amina.
Tukija sisi muda wa ibada, yani ni kama tunakukuta tu tunaungana na wewe.
Amina.
Ukisema niko kwenye maombi, uonekane uko kwenye nini?
Maombi.
Kwenye maombi. Ndio maana wakati mwingine huwa unawauliza watu, una nafasi lini na lini ukae kwenye maombi?
Ndio.
Tenga. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Yesu anasema na watu katika mahali pake. Bila kuwa mahali pake ni mahali pa namna gani? Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 29. Yesu anatambua mahali pake, makao yake ni wapi. Lakini hapo mahali pawe na sifa gani? Sema amen kubwa. Soma sasa pale. Wafalme wa Kwanza 8:29.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Macho yako yafumbuke.
Macho yako Yesu yafumbuke.
Na kuielekea
Nyumba hii.
Nyumba hii. Usiku na mchana.
Usiku na mchana.
Mahali hapa ulipopataja.
Mahali hapa ulipopataja kwamba ni Mihama. Mahali hapa ulipopataja. Endelea.
Ukasema, hapa ndipo litakapokuwapo jina langu,
Ukasema, hapa ndipo nitakapoweka jina langu. Yesu anaweka jina lake mahali
ili uyasikie maombi ya utumwa wako,
ili uyasikie maombi ya watumwa wako, watumishi wako,
ambapo akikabiri mahali hapa.
Kukabili, yani kuelekeza moyo wako na kusimamia kile Yesu alichokuagiza juu ya mahali hapo alipoweka jina lake.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Kwa mfano, ngoja niwape siri nyingine. Nawapa siri nyingine. Hatukatai sadaka inaweza kutolewa popote.
Popote.
Kama ni sadaka ukatuma labda M-Pesa na nini na nini, ni sawa. Hiyo ni njia ya pili. Lakini njia ya kwanza, hata unapomtolea Yesu, jifunze kuleta sadaka yako madhabahuni.
Amina.
Kuna kuwa na nguvu ya kitofauti.
Amina.
Kuliko kutuma tuma tu sadaka zako kwenye M-Pesa huko unatuma. Njoo madhabahuni. Kuna siri kubwa, umebeba sadaka yako, unakuja madhabahu, unapiga magoti mwenyewe, unatoa, unaombewa. Aya. Kuna kitu kikubwa kuliko mtu aliye nyumbani kwake tu anarusha tu. Tafikiri wakala wa M-Pesa. Njoo madhabahuni.
Amina.
Kuna siri kubwa. Umeipenda hiyo madhabahu, funga safari, njoo madhabahuni. Jipatanishe na madhabahu.
Amina.
Yesu anapendezwa watu waje mahali alipoweka jina lake.
Amina.
Yaani mahali ambapo jina la Yesu linatukuzwa, linatangazwa. Na unafahamu mahali palipo na jina la Yesu, mapepo hayawezi kuwepo.
Amina.
Nguvu za giza haziwezi, watu wafunguliwe, watu waponywe magonjwa.
Amina.
Ndio maana tunahitaji kuona shuhuda na shukurani, matendo makuu ambayo Yesu anawatendea watu.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amina.
Mahali Yesu alipoweka jina lake. Haijalishi mtu ameokoka kwa kiwango gani, haijalishi mtu anaomba kwa kiwango gani, wapi mahali ambapo Yesu anakutana na wewe? Leo hii kumekuwa upotofu mkubwa sana juu ya mambo ya maombi ya mlimani. Sema maombi ya mlimani.
Maombi ya mlimani.
Ndio yale maombi ya mlimani, wengine wanaenda mlimani anarudi na mimba. Ametoka maombi wapi?
Mlimani.
Amerudi na nini?
Na mimba.
Na mimba nayo imetoka mlimani. Maombi ya mlimani na mimba imetoka mlimani huko huko.
Mlimani.
Mimi naenda nina maombi maalum, napanda kwenye mlima. We mtalii. Nataka kwenye milima. Watasema mbona Yesu alikuwa anapanda milima? Ni kweli kabisa, sio milima ya sasa hivi imekwisha. Milima ya sasa hivi Yesu alikuwa anapanda kwenye milima mitakatifu.
Amina.
Hebu nionyeshe mlima mtakatifu ni upi? Yesu alikuwa anapanda kwenye mlima mtakatifu. Na mahali pale Yesu alipokuwa anaenda, palikuwa mahali ambapo hamna mtu anafikia, maana pana chui, pana simba.
Amen.
Yesu alienda kwenye milima ina chui, ina simba, ina manyoka. Ndio milima Yesu aliyoenda.
Amina.
Kule hakuna binadamu. Watu hawajaelewa. Kwa hiyo tufungue Marko uelewe mlima Yesu alioenda. Muulize mwenzako unaendaga? Nenda mlimani kule Serengeti tu hasa. Alo.
Amina.
Mimi kuna mlima mmoja tu niliwahi kuendaga. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Mlima mmoja kule, mlima Mbeya kule. Ni mlima unatisha. Ni mlima ambao kwanza pori hilo. Yani tawale kwenye ndoa, kwenye Kazi, kwenye afya, kwa watoto, E Bwana Yesu, makao yako yanitawale.
Yani tawale kwenye ndoa, Kwenye kazi, kwenye afya, kwa watoto. E Bwana Yesu, makao yako Yanitawale.
E Bwana Yesu, nimekuja kwenye makao yako.
E Bwana Yesu, Nimekuja kwenye makao yako.
Nimekuja Yesu mahali ulipo.
Nimekuja mahali ulipo.
Nimekuja Yesu mahali ulipo,
Nimekuja Yesu mahali ulipo, ili nami niwepo, Na hata sasa nipo.
ili nami niwepo, na hata sasa nipo. Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Ninajiunganisha na makao yako.
Ninajiunganisha Na makao yako.
E Bwana Yesu, usinitenge.
E Bwana Yesu, Usinitenge.
Sitakubali kutengwa.
Sitakubali kutengwa.
Sitakubali kutenganishwa na makao yako Yesu, bali nitazidi kupokea mema na kujiunganisha kwenye makao yako kwa jina la Yesu.
Sitakubali kutenganishwa na makao yako Yesu. Bali nitazidi kupokea mema na kujiunganisha kwenye makao yako Kwa jina la Yesu.
Naombea nafsi yangu, moyo wangu, akili yangu, mawazo yangu, nguvu zangu, moyo wangu, roho yangu iwe kwenye makao, makao ya Yesu, kwenye madhabahu ya uzima na amani.
Naombea nafsi yangu, moyo wangu, akili yangu, mawazo yangu, nguvu zangu, moyo wangu, roho yangu iwe kwenye makao, makao ya Yesu, kwenye madhabahu Ya uzima na amani.
Hebu anza kufanya maombi ya kujipatanisha na makao ya Yesu kwenye madhabahu ya uzima na amani. Mwambie Yesu, niko mahali hapa, ninajua madhabahu inakwenda kunisaidia, inakwenda kunitetea, nami najiunganisha na makao yako. Mwambie Yesu, hapa ni makao yako, mahali ulipopachagua, mahali ulipoweka jina lako, nami najiunganisha. Hebu jiunganishe, jiunganishe, jiunganishe kwa akili zako, kwa ufahamu wako, kwa moyo wako, kwa kila hatua kilicho chema. Mwambie Yesu, ninajiunganisha, nimetambua mahali pako, umeniita. Mwambie Yesu, umeniita kwa jina lako, nikatambua, nikajua, nikafahamu mahali hapa ya kwamba Yesu wewe ndiye unayetangazwa, Yesu wewe ndiye unayeokoa. Nami natamka sasa, hakuna kifungo, hakuna kifungo kitakachobaki, maana Yesu nimekaa kwenye makao yako. Kwenye makao yako kuna uzima, kwenye makao yako kuna baraka, kwenye makao yako kuna ufungulivu. Mwambie Yesu, nitadumu, nitadumu. Hebu sema ninadumu, nitadumu kwenye makao yako, nitaishi pamoja nawe, nitatembea pamoja